Homa ya ini dalili zake inaweza ikawa kitaalamu tukaita ni asymptomatic. Mtu anaweza akawa yuko kama kawaida na hana dalili yoyote, zile ni awali.
Hukohoi, hufanyi chochote.
Haukohoi, hauna dalili yoyote. Na wapo wengine ambao anapita tu anasema naomba nipime homa ya ini. Baada ya kupima anaweza akakutwa ana maambukizi ya homa ya ini, lakini anakuuliza mbona mimi sina dalili yoyote, haumwi, hafanyi chochote na ni mtu wa kawaida tu, lakini kumbe ana homa ya ini. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba ana homa ya ini na kuja kumpa majibu, sasa ndo unaanza kuangalia mfumo wake wa maisha ulikuwaje. Kwa hiyo katika mfumo wa maisha ambao alikuwa anaishi ama anaoishi, ndo unajua kabisa kwamba huyu ana uwezo wa kupata maambukizi ya virusi vya homa ya ini, na ndio dalili. Kwa sababu homa ya ini ni virusi. Na mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi naye pia ana virusi. Lakini sasa virusi vya homa ya ini kupata upatikanaji wake ni sawa na yule ambaye amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo dalili za awali mtu anaweza asionyeshe dalili zozote, lakini kuto kutibiwa kwake ndio kunampelekea sasa vile virusi vikaanza kumea na kuanza kumwonyesha dalili, ambayo dalili ya kwanza ni vile vile anaanza kupata homa za jioni, na pia anaweza akaanza kuchoka, yani mwili unakuwa unachoka, tunaita ile anakuwa na kama general fatigue, na pia anakuwa na yani anakuwa yuko restless, yani anakuwa kama mtu ambaye
Yoyote.
Hawezi kupumzika, kupata utulivu.
mwenye hawezi kupata utulivu. Lakini pia wengine ikienda mbali zaidi anaanza kujaa tumbo, tumbo linakuwa linajaa, anakuwa na macho ya njano. Kwa hiyo huyo tunasema tayari ameshaanza ku advance, na maana ini limeshaanza kuwa limeelemewa sasa.
Limeelemewa sasa.
Ehe. Lakini kwa kawaida tu kama mteja ama kama mpokea huduma amekwenda kwenye kituo cha afya na akaona kwamba mimi basi nipime afya yangu, na akajiona ana dalili, hana dalili, lakini katika tu kucheki afya yake akajikuta ana homa ya ini, basi yule ni vyema tukaanza kumpa matibabu, ambapo sasa matibabu ndio kule kuangalia vipimo, angalie ini lini liko katika level gani, angalie pia na magonjwa mengine ambayo nje ya ini, lakini huenda akapata hizo dalili. Kwa mfano kama akawa na homa za jioni, anaweza akawa labda anaona tumbo langu kama limejaa silielewi, lakini pia anaona kama labda rangi ya macho yangu naona sio kawaida. Kwa hiyo mteja au mpokea huduma wa namna hiyo, basi tunaanza kwenda naye taratibu. Na pia lazima tuangalie wingi wa virusi, kwa sababu ile ni virusi kama virusi vya mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sawa.
Kwa hiyo pale ndo tutaanza kuangalia sasa huyu yuko kwenye level ipi ya kuanza matibabu.
UFM.